Pamoja na Bwana Walwa, watendaji wengine wa NFRA waliosimamishwa ni mkurugenzi wa uendeshaji wa huduma Anna Ngoo, mkurugenzi wa masoko Mikalo Mapunda na meneja wa NFRA Songea Jeremia Mtafya, ambao wametakiwa kupisha uchunguzi kufanyika mara moja dhidi yao. Aidha, Dkt. Tizeba amemsimamisha kazi kaimu mkurugenzi wa idara ya usalama wa chakula nchini Ombaeli Lemweli baada ya kubaini kuwa ametoa vibali vya kiasi kikubwa cha ununuzi wa mazao kuuzwa nje ya nchi ili hali tathmini ikiwa haijafanyika. Kuhusu NFRA, Dkt. Tizeba amesema umekuwepo udhaifu mkubwa katika ghala la Songea, Dodoma na Sumbawanga ambako mazao yameharibika na kusababisha hasara kubwa, huku uongozi wa wakala licha kuombwa vibali vya kununuliwa kwa mazao hayo kama chakula cha mifugo havikutolewa.
Haya mahindi haya tunayoambiwa ni mabovu, si ndio? Kiukweli kweli sio mabovu, yanakuwa yanauzwa tena kwa serikali. Yaani ndio maana kunakuwa na ugumu wa kutoa kibali kwa wanaoyataka kwenda kuyafanya chakula cha mifugo, kwa sababu baadaye yatazungushwa, tutakuja tutaingiziwa kwenye stock kama mahindi mapya yaliyonunuliwa.
Dkt. Tizeba amemsimamisha kazi aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa mamlaka Bahari Kuu Rashid Hoza na nafasi yake kushikwa na Hosea Mbilinyi aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya uvuvi, lengo likiwa ni kuimarisha ulinzi wa Bahari Kuu. Mbali na nafasi hizo, pia mkuu wa kituo cha utafiti cha Uyole mkoani Mbeya, Dkt. Zakaria Mali amevuliwa madaraka na kuhamishiwa katika kituo cha utafiti Seliani mkoani Arusha kuendelea na utafiti, na badala yake nafasi yake itachukuliwa na Arnold Msongi anayetoka kituo cha utafiti Ilonga Kilosa mkoani Morogoro.